Angeliacha tu, angeliacha tu, au sio? CCM oye! Dr. Samia woyo! Dr. Emmanuel Nchimbi safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Comrade Daktari Emmanuel Nchimbi na Secretariat ya CCM Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga na viongozi wote wa kimkoa, viongozi wa CCM wilaya ya Tanga, wananchi wote mliohudhuria kwenye mkutano huu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepewa dakika chache za kuongea na hapa nyuma nilikuwa naandika yale mambo ambayo nilitaka kuyasema, yakiwamo miradi yote ya maendeleo ambayo imefanyika kwenye jimbo la Muheza katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini nimegundua baina ya muda niliyopewa na wingi wa miradi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza kwenye wilaya ya Muheza na mkoa wa Tanga, havitalandana, havitawezekana mambo haya. Kwa hiyo nataka nitumie muda mfupi kusema mambo machache. Kwanza, mkoa wa Tanga ni mkoa ambao una wilaya 8, una halmashauri 11, majimbo 12 ya kiuchaguzi ambayo kutokana na matokeo mazuri ya uchaguzi wa mwaka 2020 yametengeneza wabunge 15. Sasa mkoa huu tuna matatizo, tuna haja, tuna matakwa yanayofanana na yanayotofautiana kulingana na jimbo ama wilaya ambayo wote tunatoka. Lakini kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo sisi tunakubaliana. Kwanza, tunakubaliana kwamba katika kipindi cha miaka 3 hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, changamoto zimekuwa chache ukilinganisha na mafanikio. Mafanikio ni mengi kweli kweli. Mikono juu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Bibi yangu binti Ashrafu, Mungu amrehemu, alikuwa anasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Sisi wengine tumepata bahati kubwa, tumeingia na Rais Samia Suluhu Hassan. Mama ni msikivu, tukimwelezea kuhusiana na matatizo ya wananchi wetu anahakikisha kwamba anayahudumia na anahakikisha kwamba miradi yote inayoelekezwa inaelekezwa chini kabisa kwa wananchi ili msaidie, imnufaishe na imrahisishie maisha mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka hii mitatu sisi wilaya ya Muheza tumefanya miradi mingi ya kimaendeleo kuliko wakati wowote mwingine toka wilaya ile inaanza mwaka 74. Wakati mimi naingia madarakani, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulikuwa tuna kata 13 ambazo hazina shule za sekondari. Sasa hivi zimebaki kata 3 na moja shule yake tumeshaipata, kwa hiyo zitakuwa zimebaki kata 2. Na nikuhakikishie kwa kimbelembele nilicho nacho na usikivu wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyopanga kushughulikia matatizo ya wananchi hawa, tutakwenda kwenye uchaguzi wakati shule zile 2 tumezijenga pia vile vile. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna matatizo ambayo pamoja na mambo yote unawasikia wabunge wako wakiyasema kama changamoto na hawayalalamikii. Mfano ni mradi wa maji wa miji 28 ambao ndugu yangu Jumaa Aweso amemsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha umetiwa saini na mradi ule unakwenda kutekelezwa. Sisi kwenye wilaya ya Muheza ni miongoni mwa miji ile 28 inayokwenda kufaidika, na sisi peke yetu tunapata jumla ya shilingi bilioni 40. Sasa pamoja na ukubwa wa tatizo la maji Muheza, kama halitatibika na shilingi bilioni 40 basi halitakaa litibike tena. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kama ambavyo wabunge wote wa mkoa huu na wananchi wote wa mkoa wa Tanga na wilaya ya Muheza pia vile vile tunakubaliana mambo matatu juu ya Mheshimiwa Rais. Kwanza, tunampongeza, tunamshukuru na tunamwombea Mungu ampe maisha marefu na moyo huo huo wa kuwapenda na kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana mkoani Tanga na ukipata wasaa karibu sana wilayani Muheza. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante.